Naam, karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Wakenya wenye hamaki, wafuasi wa Raila Odinga pamoja na wafuasi wa Uhuru Kenyatta na wale Wakenya ambao wameweza kuchoka na uongozi wa Kenya Kwanza, wameweza kumvamia vikali tena zaidi aliyekuwa seneta mteule Bi Millicent Omanga kwa kuweza kumvamia na kumuattack Uhuru Kenyatta. Bi Millicent Omanga ambaye sasa hivi ni ghost worker, kwa sababu kuna ripoti ambazo zinasema kwamba licha kwamba mahakama iliweza kutupilia mbali wale 51 CAS, ukipenda Chief Administrative Secretaries, ambao kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni wasaidizi wa mawaziri, bado wanafanya kazi na at the end of the month wanapokea mshahara, wanaingia kwa afisi wanapokea mshahara licha kwamba mahakama iliweza kukataa. Na Millicent Omanga ambaye ni ghost worker ako na audacity ya kuweza kumsomea Uhuru Kenyatta kwamba aweze kunyamaza kabisa, asiongee. Hii ni baada ya rais mstaafu mnamo wiki iliyopita, kipindi ambapo aliweza kuhudhuria mazishi yake aliyekuwa mbunge wa Kipipiri, mke wake aliweza kuaga dunia, na hivyo basi Uhuru Kenyatta akaweza kufika kwenye safari yake ya kumpea mkono wa kwaheri yule mke wa Amos Kimunya. Bi Millicent Omanga anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta akizungumza hivi, serikali ya Kenya Kwanza inapata hasara. Serikali ya Kenya Kwanza itaenda kupata pingamizi. Wacha nikuulize hivi mtazamaji wangu, kwani Uhuru Kenyatta kama rais mstaafu, Uhuru Kenyatta kama Mkenya hana right ya kuweza kuzungumza kuhusiana na utawala huu? Hilo ndilo swali hata mimi nakuuliza, kwani kumaanisha Uhuru Kenyatta hana right ya kuweza kuzungumza? Millicent Omanga katika mtandao wake wa Twitter mapema siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2024 aliweza kuandika hivi, tuweze kusoma na wewe. Former President Uhuru Kenyatta could do himself a great favor by enjoying his retirement without appearing to be sabotaging the Kenya Kwanza administration. Let him emulate his predecessor. Millicent Omanga aliweza kuandika hivyo. In short form, Millicent Omanga anasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kujiletea heshima kubwa kabisa, awache kabisa kuendelea kuattack serikali ya Kenya Kwanza, anyamaze, akule kiinua mgongo chake kwa uzuri kabisa bila ya kuweza kusabotage Kenya Kwanza. In short form anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta asije akaongea kabisa, aende atulie, awapee wakati waendelee kumchongoa, kwa sababu Uhuru Kenyatta, mtazamaji wangu, ni mtu ambaye anaweza amua nyamaze for 3 months, lakini there is no single rally ya Kenya Kwanza ambayo wameenda bila ya kuweza kuzungumzia Uhuru Kenyatta. So wao wanataka waweze kumtusi Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta asiongee, si ndio? Uhuru Kenyatta mnamo siku ya Jumamosi, kipindi ambapo aliweza kuhudhuria mazishi, alisema kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye anachukua hatamu za uongozi alafu anastia taifa la Kenya kuelekea mbele, wala sio kuweza kulirudisha nyuma na kuweza kuangalia mahala ambapo ametoka, mara anataka kuweka taifa la Kenya kwenye mtaro pamoja na mambo mengine.
Mimi siku hizi sineni mambo mengi, naangalia dunia tu, niliwaambia. Saa ingine naangalia, unaangalia, unajishika kichwa, unasema Ngai witũ Jehova.
Ingine unajiuliza ni kulia, saa ingine unacheka, lakini Kenya ni nyumbani tu. Tunaendelea, tunatakia wale wako mema, lakini wakati nilikuwa kwa uongozi nilikuwa naambia watu kitu kimoja: kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel ya kuendesha, kama ni kaunti ya Nyandarua, kama ni constituency hii, kama ni nchi ya Kenya, pahali popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika ĩyo nĩ ya kũingĩra mũtaro. Ũguo angĩkorwo nĩ mũrenda gũtongoria bũrũri, rorai mbere mũmenye kũrĩa mũratwara andũ. No mwatinda haha na njukũ na igenyo na maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ. Hakuna pahali mnaenda, hakuna pahali mnapeleka nchi. Nchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile Wakenya wako nazo.
Sasa haya mambo ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza, mambo ambayo ni ukweli kabisa. Millicent Omanga anasema kwamba Uhuru Kenyatta is sabotaging the Kenya Kwanza regime. Wakenya wameweza kumsomea Bi Millicent Omanga kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumwambia kwamba concentrate on your ghost working and leave alone Uhuru Kenyatta. Mtu kama Odeliva akaweza kusema kwamba what does Omanga has for sure can she match Uhuru's shoes? Stop these air dramas. Wanasema kwamba Omanga hana chochote ambacho wanaweza wakakombea Omanga na Uhuru Kenyatta. Alafu Gumba Bruce akaweza kusema kwamba one of those who waits for Uhuru to talk then they find something to talk about. Yaani wanasema kwamba huyu hana agenda kabisa. Yeye anangojea tu Raila Odinga azungumze, anaongojea tu mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta aweze kuzungumza, then wanaanza kuzungumza. Na kumbuka yeye ni ghost worker. Emily Nekesa akaweza kumalizia kwa kusema kwamba praise and worship song chorus Uhuru Uhuru. Hawa ni miongoni mwa wale ambao ni praise and worship wake William Ruto, kwamba wakiona tu mtu yeyote mwenye anaongea kuhusiana na serikali, aswa Raila Odinga, aswa Martha Karua, aswa Uhuru Kenyatta, lazima waweze kuwa attack ndiposa waweze ku remain relevant kuelekea kwa Wakenya. Lakini je, mbona hii serikali ya William Ruto inamuogopa Uhuru Kenyatta? Hilo lino naomba niweze kukueleza, lakini kabla ya hapo, wacha nikuombe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, bonyeze kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja. Kipindi ambapo natusemeza, ni ombi langu uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini watu hawa wanamuogopa Uhuru Kenyatta? Niko na sababu mbili hapa hivi nataka niweze kukueleza. Sababu ya kwanza, serikali ya Bwana Ruto inamuogopea Uhuru Kenyatta. It's because of Uhuru Kenyatta's factor. Wacha nikuambie, rais mstaafu katika kipindi cha kura za mwaka 2022 ama ukipenda kampeni, jina lake liliweza kuharibiwa kabisa. Akaonekana kwamba yeye ndiye, yani aliweza kuharibu uchumi wa Kenya. Yeye ndio mbaya kabisa. Akaonekana mtu ambaye hakukuwa na maendeleo katika taifa la Kenya. Akaonekana kwamba yeye ndiye alikuwa mtu ambaye alikuwa ameharibu uhusiano wa Kenya. Wakaweza kutumia Uhuru Kenyatta na wakaweza kuingia mamlakani, na maanisha William Ruto. Baada ya wao kuweza kuingia mamlakani, badala ya kufanya kazi ambayo inahusiana na wananchi, William Ruto na utawala wake wameanza kuwatesa Wakenya. Kipindi ambapo wameanza kuwatesa Wakenya, Wakenya wameketi chini, wameweza kuona kwamba Uhuru Kenyatta hakukuwa mbaya. Ni vile ambavyo utawala huu uliweza kujenga taswira mbaya kuhusiana na Uhuru Kenyatta. Wakaweza kuwa promise kwamba watapunguza gharama ya maisha, taxes hazitapandishwa, lakini sasa hivi vyote vimeweza kupandishwa na wananchi wameweza kuona kwamba Uhuru Kenyatta ni kiongozi ambaye ni mzuri na aliweza kumean, yani alikuwa na maono mazuri kuelekea kwa Mlima Kenya kipindi ambapo aliweza ama alikuwa anawaambia kwamba wampigie Raila Odinga kura. So sasa hivi watu wote ambao waliweza kumpigia William Ruto kura wako upande wa Uhuru Kenyatta. Kipindi ambapo wako upande wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akizungumza tu hivi wanapiga makofi. Wanasema kwamba kiongozi ambaye anawajali wa Kenya ameweza kuzungumza. So Uhuru factor hiyo ndio imeweza kufanya Millicent Omanga na utawala wa Kenya Kwanza wanamuogopa Uhuru Kenyatta. And that's why Uhuru Kenyatta akizungumza they have to reply, waweze kutaint jina la Uhuru Kenyatta. And that's why kando na Millicent Omanga, William Ruto mnamo siku ya Jumatatu upande wa Naivasha, na yeye aliweza kumjibu Uhuru Kenyatta kutokana na haya maneno ambayo aliweza kuzungumza. Yaani mpaka William Ruto anamuogopa Uhuru Kenyatta.
In fact, when I had one of our friends say yesterday, when, I don't know the day yesterday or the day before, that when he sees things, he feels like crying. It is true. Because they are now wondering, it was actually true that housing was possible, and we wasted time on reggae. You know? They feel like crying because they can actually see this housing was actually possible.
The second reason as to why Kenya Kwanza wanamuogopa Uhuru Kenyatta, it's because ukiweza kuangalia sasa hivi ground imeweza kubadilika, ground imeweza kumove kabisa, kwa sababu mtazamaji wangu, katika kura ambazo ziliweza kupita, William Ruto angeweza kwenda kama Kiambu, angesanya watu zaidi ya 5,000 Kiambu peke yake, Kiambu town, aweza kuzungumza na wao. Ukitaka kuamini eti kwamba ground imeweza kubadilika, angalia juzi Bwana Ruto alikuwa upande wa Kiambu, but mkutano wake ulikuwa heckled. Ground imeweza kubadilika juu ya mateso yake ambayo ana subject wa Kenya kuelekea kwayo. Taxes anapandisha, unemployment inazidi kuongezeka hapa nchini kutokana na high taxation. Wakenya wanaendelea kuachishwa kazi. Hayo mambo mawili ndiyo yanafanya utawala wa Kenya Kwanza wanamuogopa Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta akizungumza chochote, they have to reply, they have to attack him. And that's why Wakenya wenye hamaki wameweza kumshambulia Millicent Omanga kwa kuweza kumshambulia Uhuru Kenyatta, wengine wakimwambia kwamba Uhuru Kenyatta sio rika yako, wa kuweza kujibu hapa na pale. Concentrate with your work, with your ghost work upande wa Wizara ya Internal Security. Ungeambia nini Millicent Omanga, mtazamaji wangu? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Langu jina Mr. Eagle 8.